Bado wakati kila jambo likiwa linaendelea kwenye upande wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mdude Nyagali ambaye pia ni kada wa chama hicho ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X na kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mahakamani kuhusiana na kesi ya Dr. Willibrod Slaa. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa, lakini pia nikusomee kile ambacho amekiandika Mdude Nyagali. Amesema mimi nilikamatwa, nikapigwa na kuteswa kisha kuweka kizuizini kwa siku 15 mpaka uchaguzi wa serikali za mitaa upite. Dr. Slaa naye mlimkamata na mmemnyima dhamana mpaka uchaguzi wa Chadema upite. Sasa umepita, mwachieni. Leo maombi ya Dr. Slaa kuhusu dhamana yake kuzuiliwa yanasikilizwa mahakamani, mahakama kuu. Sasa hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Mdude Nyagali. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu kwanza sema kila wanachokifanya wanashindwa, sasa wamepata faida gani? Mwingine sema naye pia huyu hivyo hivyo kwa kuwa hakuwa upande wake. Mwingine sema kwa nini Lema alihesabu kura kwa umakini kama pesa? Lakini mwingine sema Mdude huyu sio wa kumwamini, aliyekiita Chadema kuwa ni chama cha kigaidi. Mwingine sema trip hii watafute Invisible Police Station, tofauti na hivyo wamepola. Mwingine sema CCM ina laana sana, yani wamemtesa huyu mzee da. Mwingine sema wanajua Lissu kashinda wenyekiti wa Chadema, safari hii iko kazi kambi ya pili. Mwingine sema midomo yenu na ukosefu adabu na ujuaji ambao hauna maana, kinachowapa hii ni sahihi kabisa na ni haki yenu. Mwingine sema sasa wewe naye una impact gani kwenye uchaguzi? Hata ungekuwepo nini impact yako? Mwingine sema tunasubiri sasa mtutangazie nani atakuwa mgombea rasmi wa urais, isije ikawa kaka Mbowe kamwachia Lissu ili na yeye aje kugombea urais. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Mdude Nyagali mara baada ya kuona kwamba kumekuwa na haja kubwa pia kuweza kumwachia sasa hivi ndugu yetu Dr. Willibrod Slaa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.